Mojawapo ya shughuli kubwa ni kuelimisha umma kuhusiana na masuala mazima bidhaa bandia na jinsi ya kuzitambua hizo bidhaa bandia zikoje na bidhaa original zikoje. Kwa ukiangalia hapa nina product mbili. Kuna moja ambayo ni original ambayo ni Abro na kuna moja ambayo ni counterfeit au bandia ambayo imeandikwa jina. Ukiangalia kwamba huyu yeye alichofanya amechukua, kwa sababu kinacho shida ambayo iko registered ni hii nembo. Hii nembo ndio iko registered kwa jina la hawa hapa Abro. Kwa maana kitendo cha kutumia hii nembo bila makubaliano au bila ufahamu wa mwenye alama husika ni kosa, na hapo inapelekea bidhaa inakuwa bandia. Na pia watu wanashiriki kidogo wanakuwa wanachanganya kati ya bidhaa bandia na bidhaa hafifu. Tunaposema bidhaa bandia ina maana kwamba ni ile bidhaa ambayo imetumia nembo au alama ambayo sio ya mhusika aliyetengeneza hiyo bidhaa. Kwa maana kwamba kutumia nembo ambayo nembo ya mtu mwingine bila ridhaa yake. Ila bidhaa hafifu ni ile bidhaa ambayo unakuta inakosa ubora, ambao unakuta sasa bidhaa hafifu na bidhaa bandia ni vitu vile ambavyo vinakuwa vinahudumiwa na taasisi mbili tofauti. Na sasa bidhaa hafifu au substandards hiyo inakuwa inaenda kwenye taasisi ya ubora ambayo ni TBS. Lakini unaposema bidhaa bandia maana kuna gusa moja kwa moja tume ya ushindani wa FCC. Kwa hali ya kawaida ukiangalia hii pasi ikifichwa hapa, tushazoea kuona muonekano huu ni pasi ya Philips. Lakini kuna mtu tu yeye akaamua kutengeneza kila kitu ifanane na Philips, lakini akaandika jina la Rising. Kwa unakuta hapa tayari, kwa sababu unakuta hii muonekano huu tayari unamilikiwa na mtu mwingine, sio huyu Rising. Ndio maana unakuta hauwezi kukuta pasi nyingine yoyote ambayo ina muonekano huu inatumia jina nyingine tofauti na Philips, which means kama unatumia pasi nyingine jina tofauti na Philips, basi hutaki kutumia muonekano, utumie muonekano mwingine ambao utaudesign wewe. Ukiangalia hapa nina sabuni zote za Dettol, lakini ziko kwenye vifungashio viwili tofauti. Sasa nikipenda kuwaambia umma kwamba hii ndio Dettol original ambayo inapatikana sasa hivi madukani. Hii ilikuwa ni kifungashio cha zamani ambacho sasa hivi hakipatikani tena. Kwa maana kwamba unapokutana na Dettol yoyote, haijalishi ni Dettol Junior ile ya watoto au Dettol aina yoyote, kama haipo kwenye kifungashio cha namna hii, basi hiyo ni Dettol bandia. Na tujitahidi sana kupambana nazo sana, na ni zoezi endelevu kwamba tuhakikishe kwamba hizi Dettol zinaondoka kabisa na bidhaa zingine zote bandia zinaondoka kwenye masoko. Hapa nimeshika ni kiwi zote, lakini ziko package, ziko vifungashio viwili tofauti. Hii ilikuwa ni kifungashio cha zamani ambacho sasa hivi hakitumiki, na ukiangalia kuna kama tundu hapa. Na mara nyingi wanaweka ile tundu kwa sababu material hii ndio kiwi fake, material ambayo inatumika humu haiwezi kuhimili joto, kwa maana kwamba unapoweka kiwi kwenye joto, kama hujaweka ile tundu, kwa sababu material yenyewe sio inayotakiwa, lazima kopo litafunguka. Sasa unaweka ile tundu ili iweze kupumua. Hiyo yote kwa sababu kwamba material inayotumika humu kutengenezea kiwi sio sahihi. Lakini ukiangalia ambayo ndio kiwi original ambayo inatumika sasa hivi haina hili tundu, kwa maana hichi ndio kifungashio sasa hivi kinatumika sasa hivi kipya cha kiwi. Kwa maana kwamba endapo unanunua kiwi au rangi yetu ya kiwi ukuta hapa ina tundu, hii ni kiashiria cha kwanza kwamba hiyo kiwi sio original. Ni kwamba mtu ameshaweka vitu ambavyo ni bandia ndani, na pia amechakachua matumizi ya nembo ya kiwi, kwa sababu tayari kiwi ni nembo inamilikiwa na mtu mwingine. Na kama ukisoma huko nyuma hii kiwi, ukiambia kiwi unakuta imetoka na wapi? Nikiwa kipo Kenya. Lakini unaona kwamba kuna baadhi tushakamata bidhaa unakuta kiwi imetoka China. Unakuta tayari hapo kiashiria kwamba hiyo bidhaa pia ni nini? Ni bandia. Ukiangalia kwa haraka haraka bila kusoma ile jina unakuta hii ni design inatumika ya Panasonic. Lakini ukija kufuatilia kwa kindani kabisa unakuta kilichoandikwa sio Panasonic bali ni Panasonic. Unakuta tayari kwa muonekano huu na tayari ushamchanganya mteja, ambapo unakuta kwamba hata ukienda BRELA usema usajili inakuwa ni ngumu sana kupewa usajili wa hii nembo kwa sababu tayari inafanana na nembo ya Panasonic. Unakuta wewe alichofanya yeye tukabadilisha tu jina, lakini muonekano mzima wa betri kwa maana ya rangi na kila kitu ni muonekano wa nini? Wa Panasonic. Kwamba tayari mteja ukienda kununua dukani ukiomba betri ya Panasonic ukipewa hii kwa haraka haraka huwezi kutofautisha. Ni mpaka hapo sasa uwe na ufahamu au baadaye ushaanza kutumia umeona sasa mbona betri unayotumia imeisha haraka, umefanya nini? Baada kuja kugundua kwamba sio Panasonic, badala yake umepewa nini? Panasonic. Na hizi bado na tuendelea kuzikamata kwa sababu ni zoezi endelevu, kwa bado tunaendelea kupambana nazo. Ukiangalia hapa zipo ni switch za aina mbili, kwa maana kuna original ambao ni halisi na sio halisi. Ukiangalia haraka haraka hii original cha kwanza kabisa kuna hii nembo ya TBS, ambapo ukiangalia kwenye hii ambayo ni bandia, hiyo nembo ya TBS haipo. Hii ni kiashiria cha kwanza kwamba hii bidhaa pia ni bandia. Pia ukiangalia hapa hii neno lake Tronic kwa hapa limeandikwa kwa muhuri wa moto. Hata ukilishika hivi unaona kabisa kwamba huu ni muhuri wa moto. Lakini yeye huyu ambaye ni bandia alichokifanya ameweza tu kuweka kama muhuri, kwa maana huwezi baadaye ukianza kutumia ile paint remover ukafuta hii nembo.
Lakini pia kitu kingine ukiangalia huku nyuma unakwamba hata ziko tofauti. Kuna huyu original yeye kuna huyu fake ameweka neno hili hapa tronic.co.ke, lakini ukiangalia huyu original yeye hajaweka tu, ameweka tu kwa maana ya maelezo ya product ya bidhaa husika na ilipotoka. Unakutoka tayari kwamba unapokutana na kitu dukani, angalia cha kwanza huko nyuma ile bandia imeandikwa hia maneno, lakini ile ambayo ni halisi hayapo hayo maneno. Kwa hiyo pia ni watu tuko makini katika manunuzi wetu wa vitu, na hasa hasa kwenda kununua kwa sehemu sahihi, kwa maana kwamba kama ni wakala au ni nani, lakini sasa ili uweze kupata kitu ambacho ni original na ambacho kitakuletea shida, kuliko kununua tu kimtaani kirahisi rahisi bila kujua. Ndio maana wale umepewa bidhaa bandia bila kujua. Na pia tunawakaribisha wananchi kwenye banda letu hapa Sabasaba kuweza kupata elimu zaidi, waweze kujua tuna bidhaa ziko nyingi nyingi, waweze kujua zaidi bidhaa bandia zikoje na athari zake na jinsi ya kutambua bidhaa bandia na kujue bidhaa original pia ikoje.